Wenzangu tuliokuwa katika football industry, na hasa wachezaji wote duniani huko, watu mashuhuri wenye endorsements kubwa na hususan kwenye social media ni watu wa football. Leo Cristiano Ronaldo anacholipwa kutokana na Instagram au social media ni maradufu ya kile anacholipwa kwenye mishahara yake. Tuzitumie hizi social media na umaarufu ambao Mungu kwa sababu zake ametujalia, sio tu kusema watu, kutukana watu, kudhalilisha watu. Tumie kwa ajili ya kujipunguzia makali ya maisha. Mimi nacharura sana wapinzani wetu wote mnafahamu, lakini bila ya kufanya madefamation. Matokeo yake nini? Taasisi hizi zinaona hapa kuna kitu tunaweza tukapata kwa kutumia umaarufu wake ubwana, kwa kutumia nguvu walionayo na ushawishi wake, biashara yetu itaenda. Si kwamba kuna uchawi, si kwamba kuna umaalumu fulani, hapana. Ni waase wote mnaotumia social media, na hasa kwa wachezaji wetu. Ningependa tuwe na mabrand ambassadors wa kampuni nyingi tofauti tofauti kupunguza makali ya maisha. Asisemi kwamba nakujisifu, lakini alhamdulillah mimi wakati mwingine salary siangalii, kwa sababu hawa wakubwa wanakuwekea mzigo, yapunguza makali ya maisha. Na wachezaji wana umaarufu mkubwa. Nilikuwa nawaambia siku moja kwenye semina wachezaji wetu wa Yanga, nikamwambia jina kubwa kama la Fiston Mayele, Salsalom au Sure Boy anahitaji awe na makampuni mengi nyuma huko. Au mchezaji kwa mfano juzi yule alioshinda tuzo ya mfungaji bora, ile kama anapata management nzuri peke yake, ile tuzo inaweza ikamuingizia mapesa mengi sana nje ya uwanja. Lakini nani anafanya kazi hiyo? Maagent wa wachezaji wanafanya kazi hiyo kuwatafutia endorsement? Mameneja wao wanafanya kazi hiyo kuwatafutia endorsement? Au tunabaki kuwasifu tu kwamba fulani anafunga goli nzuri sana, limechaguliwa kuwa tuzo bora, goli bora na ameshinda tuzo ya Afrika? Au tunabaki kuwasifu tu Mayele ni striker hatari sana? Au tunabaki kuwasifu tu Feitoto kapiga shuti mita 40? Tutoke sasa huko, tuwatafutie hawa clients wetu endorsements, na haziji kwa kukaa tu ndani umejifungia au kwa kuandika tu mtandaoni. Hawa watu washakuwa wakubwa sana, vinginevyo watamaliza karia yao fupi ya kucheza mpira ambayo ina muda mfupi. Mpira huwezi kucheza ukifika umri wangu, utacheza kama ukishafika miaka 40 mzee utakuwa unachekesha tu. Kwa hiyo na miaka kati ya 17 mpaka 30, 32, umejitahidi 34, hapo tena unaelekea jioni. Sasa huo muda mfupi huo tutafute namna ya kujiandaa na maisha baada ya kustaafu mpira. Na ili ujiandae lazima upate flus nyingine nje ya karia yako. Ndio wachezaji wakubwa wote waliofanikiwa wamefanya hivyo. Mimi nakuja na mpango kwetu pale ambao utafanya sasa isiishie kwa Haji tu. Wachezaji hawa wote hawa wakubwa wakubwa hawa tutafute namna ambayo ya kuwapa hizo deals. Hatutaki baadaye baada ya karia yao tuanze kupigana mizinga bila sababu, alafu tuanze kuwacheka, nimemkuta fulani bwana kavaa kanda mbili posta anapanda basi na alikuwa star. Wakati wetu ni huu, hauji mara mbili.
Wakati wetu ni huu. Sasa nimalizie kwa kuwashukuru tena ndugu zangu wanahabari, always mmekuwa support yenu kwangu haina mfano, na niwashukuru sana. Tuendelee kufanya kazi yetu, lakini pia tuendelee kusaidia jamii au taasisi hizi ambazo zinatusaidia sisi kwa namna moja au nyingine. Unajua ukishalipwa hawa unasaidia na uchumi wa nchi, na katwa kodi. Sisi mzee, kwa mfano mimi nikimaliza hapa tu, rafiki zangu wa TRA watanitumia message, tumeona mzee. Tumeona mzee. Kwa hiyo nikikatwa kule, maana yake na serikali inajiongezea mapato kwa namna moja au nyingine ambayo inasaidia katika kutekeleza majukumu yao na kupeleka uchumi wa nchi mbele. Kwa hiyo sio jambo ambalo lina faida tu kwa Haji na familia yake, lakini lina faida vile vile kwa nchi na lina faida kwa nini. Mimi nikipunguziwa ukali wa maisha, manake na rafiki zangu wanahabari indirect nao wanafaidika, kwa sababu pia bwana brother, niko Tanga hapa tumekuja kuripoti mechi, lakini wewe kakaangu naondokaje? Mimi siwezi kuacha, na mnanijua. Kwani nishawahi kumwacha mtu? Sijawahi na siwezi. Kwa hiyo na sisi tuna hivyo hivyo. Kwa hiyo hii inatokana na vitu kama hivi. Nawashukuru sana, lakini niwape hongera sana klabu yangu, haijawahi kusita. Young Africans lazima niwapongeze sana. Kusema kweli, yani wewe kuna ili bado uambie bwana kuna deal hii nimepata. Nasemaje? Hersi Senzo, go ahead. Ghalib nenda. As long as haivunji deal zako na Young Africans, haikuzuii kufanya kazi zako. Hawajawahi. Ndio maana umeona katika kipindi cha mwaka mmoja nimepata endorsement nyingi kuliko miaka yote niliyokuwepo huko nyuma. Kwa sababu huko hakuna urasimu. Hii Yanga bwana, kusema kweli mmenifanya yani kuna wakati mpaka najiuliza, nilichelewa wapi? Sasa ningekuwa na madili zaidi ya 800 mimi. Wallahi watu wa Yanga wamekuwa very humble kwangu, wamekuwa wepesi kwa kila kitu. Nisipowashukuru hawa, nitapata dhambi. Yaani hawasiti, na ili nalitoa moyoni ndugu zangu. Hebu nichukueni tu katika kipindi cha mwaka mmoja huu, makampuni mangapi yamekuja kufanya biashara na mimi? Huko nyuma haikuwa, kwa sababu wakati mwingine una hey. Lakini Ghalib yule kwa mfano, kwanza hili kwa mfano la leo, hata kumwambia sijamwambia. Ghalib hana taasisi ya fedha kama hii, hana benki, kwa hiyo hana conflict of interest. Hakuna wanaita nini zile exclusivities za GSM kama mibalozi na za Bayport. Hana hata shida. Kwanza yeye anapenda mfanyakazi wake uwe na pesa. Ananiambia kabisa mimi nataka mtu awe na hela, kwa sababu mimi nikishakuwa na hela siulizi, yani mimi simuulizi chochote. Simuulizi kodi, simuulizi si nini, sina hela. Hela ananipa nani? Si hawa. Hersi hana shida yoyote. Sababu ukishakuwa na mzigo, mimi nikienda pale sendi tu kama msemaji. Mimi sio msemaji tu wa klabu. Mimi mzigo upo, anakuja watu te te te. Anakuja mwanachama te, nadhani pata wapi? Napata wapi? Sivui mimi. Sina malori. Hawa wazee wanaweka mzigo na mimi tunapunguziana umaskini. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana viongozi wa Young Africans, mmeendelea kunisupport, na kwangu mimi nitalipa maradufu ya utumishi kwa klabu ile kubwa kabisa Tanzania na kwa mpira wa miguu. Yes. Asanteni sana. Ndio tunasema neno letu ndio. Hii taasisi hii, niko na mwenzangu Maulid. Sio amechelewa wapi? Maulid ndiye ni balozi. Maulid raha yake ni kusafiri. Raha zake mbili kubwa, kusafiri na kukimbia. Yule mtu anataka kimbia kila siku, anakimbia chini ya kilomita 20. Hayupo Mtanzania huyo. Hayupo. Hayupo. Kila siku. Tena kuna wakati, sio kuna wakati, mchana wa jua kali. Mimi napitana naye pale daraja jipya Tanzanite saa 7 mchana na hey, huyu mwanamume huyu. Hey, haya. Raha yake nyingine kusafiri.
Ndio raha zake, kila mtu ana starehe yake. Mara kenda Washington, mara London, mara Dubai, mara sijui wapi. Unadhani anapata wapi hela? Haya makampuni anatangaza, lakini anatumia huo umaarufu wake kujibrand na kufanya biashara. Wewe unakaa unatangaza kazi yako kutukana watu, huwezi kupata hela. Utaishia kutukana wenzio. Unaona kila siku leo ladies and gentlemen, Emirates business class, kesho KLM, kesho kutwa KQ. Wewe unabaki unamtukana Haji, mwenzio anaingiza mzigo. Utamtukana mtu aliyepewa na Mungu. Asanteni.
Mimi naitwa Nderingo Materu, ni Chief Operating Officer wa Bayport Tanzania.
Mi Head of Call Center Operations.
Okay, mi naitwa Lugano Kasambala, ni Head of Sales wa Bayport Financial Services.
Mimi naitwa Haji Manara, balozi wa Bayport Tanzania.
Sahihi.
Asante. Basi Mr. Nderingo, naomba uendelee.
Ndio. Kikubwa kuliko yote ndugu waandishi, ni kwamba Bayport Financial Services ni taasisi ambayo inatoa mikopo kwa watumishi wa umma. Ni taasisi ambayo imekuwepo kwa muda wa miaka 16 sasa. Lakini kikubwa kuliko yote ni kwamba ndani ya miaka 16 kuna mambo ambayo tumejifunza. Na mambo makuu mawili ni umuhimu wa muda, lakini pia ni umuhimu wa gharama kwenye maisha ya Mtanzania. Sasa Bayport sisi ni waasisi wa huduma ya kutoa mikopo kidijitali. Ina maana gani? Ina maana kubwa, inabidi tuivunje vunje. Ina maana kwamba leo mtumishi wa umma Bwana Haji anapotaka mkopo Bayport, ana uwezo wa kupiga simu tu na akapata mkopo hapo hapo. Yaani ina maana hajazi karatasi lolote, hatumi kiambata chochote, sauti yake yeye na mhudumu wetu, basi anapata mkopo hapo hapo. Sasa jambo hili la kihistoria bwana, tumeona ni lazima liende na vitu vya kihistoria. Kingine ni kwamba mtumishi wa umma leo anaweza akawa nyumbani kwake akabonyeza menyu yetu ya nyota 150 nyota 49 alama ya reli akakopa pale pale mkopo wake. Sasa haya yote tunayafanya ili kurahisisha. Kama nilivyosema awali, swala la muda. Unajua muda ni kitu muhimu sana. Sasa unapopatwa na hamasa au shauku la maendeleo linalohitaji mkopo, ni lazima liendane na muda. Kwa hiyo sisi unapata mkopo ndani ya saa 24 kwa kupiga simu peke yake, au unapata mkopo papo hapo kwa kujihudumia mwenyewe. Sasa Bwana Haji ni kinara wa vitu vipya, amesimama kwenye misingi mipya mara nyingi, na sisi tumeona kwamba ni muhimu kumshirikisha kwenye hili ili aweze kulifikisha kwa Watanzania kwamba leo hii unaweza ukapiga namba 0800 782 700 na kwa kuzungumza tu ukapata mkopo. Unajua bwana, kwa hiyo mambo kama hayo ni muhimu yaendane na watu kama hawa. Au unalizungumziaje Bwana Haji?
Sawa kabisa. Sawa.